Unatazama Karata Mbili.
Haya, sawa. Hii ni Karata Mbili ya Dodoma TV ambayo sasa hivi unaitazama. Asante kwa kila mmoja pia ambaye sasa hivi anatazama show popote pale ambapo upo, as long as unaitazama Karata Mbili basi umetisha kinoma noma. Shout out kwake Rockstar Brother Mentors. Mnyamwezi kabisa kutokea East Zoo yupo hapa, lakini pia Director George pia nyuma ya kamera, Dola TX Mtumbari. Sponsor umemwona eh?
Noma, kama nilivyosema ni kwamba unajua kila mwaka unavyozidi kwenda au kila mwezi unavyozidi kwenda, kwa ndio ambavyo Sarafina anakuwa na anabadilika. Unajua zile.
Hey.
Yaani kwamba kwenye ndio ambavyo kwenye kuimba, si unajua zile. Japokuwa sisi ananepa kidogo lakini
Sasa nyinyi mnamtaka yupi Sarafina yupi mnamtaka nyinyi?
yule mdogo mdogo yule.
Mnamtaka yule mdogo mdogo eh?
Ndio sisi tunamtaka sasa huyo.
Ah.
Sema hata huyu kwa sisi ambao tunapenda nyama nyama hivi kama za kina Jesse, si huyu pia anatufaa. Mimi nikafurahi.
George ana mbavu.
Huyu ana vitu vyake unajua zile. Yaani bado mwepesi, yani sio mzito mzito kama kwa hiyo inafaa hiyo.
Au sio?
Kwa sababu ukiangalia kwenye ile upo nyonyo na hii hapa kuna tofauti yani, si unajua kwenye
Kwa hiyo natamani jeshi naye apungue au aongeze.
Jesse hivi hivi.
A maintain hivyo hivyo.
Jesse baki hivi hivi.
Yeah.
Yaani asipunguze kitu asiongeze kitu. Labda aongezeke mdogo wake na pose labda.
Yes, karibu sana ise.
Asante.
Tumeonana hili mara ya mwisho mwaka jana eh?
Mwaka jana nahisi yamekuwa mengi.
Mambo yamekuwa mengi sana. Yeah.
Noma sana.
Mambo mazuri sasa hivi. Jesse unamuona Jesse lakini.
Naona white on white wanasema. Sasa unajua kwa sababu unajua wasanii wengi wakati tunajua kwamba labda mfano kama wewe ambavyo umekaa kimya hivi, ukija ukitwa kwenye interview kwa kusurpriseiwa kama vitu wa kunakuwa kuna ile hauonekani tena kama msanii tofauti na wewe. Yaani kwamba ile style inapotea. Wewe inakuwaje unazidi ku maintain ile style yako ile ile kama ya mwaka jana, kama umetoa ngoma jana vile?
Kwanza kabisa niwe sijui kwa watu wengine, ila kwa mimi nahisi maisha yangu ya kawaida, yani sijawahi kupenda kuwa basic. Tangu niko shule nasoma, yani sijawahi kuwa, yani ukiachana na usanii na kila kitu, mtu yoyote akiniona lazima, yani niseme napenda attention.
Uchukua attention
Yani kwa hiyo kuonekana vibaya, kuwa msanii au kutokuwa msanii au kuonekana kawaida, kuwa kawaida ni kitu ambacho hakijawahi kuwepo kwenye mustakabali mzima wa maisha yangu.
Hilo somo watu wengi huwa hawaliwezi kama ambavyo wanasema, yani huwa uchukuli vitu kawaida, lakini kuna watu wengine kuna wakati anaweza akajitahidi akafanya vitu vizuri sana, kuna muda anafika anaona liwalo na liwe. Ni somo ambalo mtu anahitaji kulipata ama ni nini kinatokea?
Nahisi huwa inakuja naturally. Kama mtu alikuwa anapenda kuwa hivi alafu akawa hivi, basi yule kila mtu ana uhalisia. Kuishi uhalisia mtu mwingine ni kazi ngumu sana kuliko kuishi uhalisia wako. Kwa naweza nikaa nasema mimi kuna muda naonekana hivi kwa sababu labda ya mtu fulani, napenda niwe kama fulani. Kuishi maisha ya mtu kunachosha, lakini kuishi maisha yako hakuwezi kuchoka, huwezi kuchoka kwa sababu wewe ni wewe.
For sure.
Sasa huwezi kujikataa mwenyewe, na kujikataa wewe kunaweza kutokea lakini kwa muda mfupi. Au nasema kuna ile kujizoesha, maana wanasema mazoea hujenga tabia.
For sure.
Kama nimezoea labda mimi Jessy nimezoea niwe naonekana hivi kwa sababu nataka kuonekana hivyo, na mwingine anataka kuonekana hivi ili nionekane kama mtu fulani, vinakuwa ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Noma sana. Hongera kwa kile kitu ambacho umekuwa unakifanya, kwa sababu unajua sisi tuko huku nje kwa tunaona. Tuko ndani ya industry, tuko nje kwa tunaona. Project yako ya Koduzi ni kati ya project ambazo simekumbuka mwaka wa pili wa tatu kama sikosei, au sio? Lakini imekuwa ni kitu ambacho tunakiona na kinazidi kwenda kila siku. Sababu page yako kunapita kuangalia, unapostiga watoto wale vile wanaangalia.
Yeah.
Nini watoto tu
Yeah, by the way, na Dula nafikiri atatusaidia hapa kudisplay zile picha kwa juu namna ambavyo mavazi yanaonekana, nini ile design ambayo Jesse ameifanya.
Zamani au sio?
Atatusaidia tuweze kuona hapa ambao Mo anayasema hapa, au sio?
Wewe anaangalia.
Tutaona hapa.
Kwa inspiration ya kuingia kwenye
Yes, kama hivi ambavyo unaona hapa.
inspiration
Sima, Dula ametokea picha zingine tena.
za Posh Queen tena.
Ametokea za Posh Queen. Lakini tutaona hapo.
Yeah.
Yes.
Inspiration ya kwenye upande wa kudesign kwenye fashion imetoka wapi?
Kwanza kabisa niseme nahisi ndo talenti yangu ya kwanza ambayo mimi binafsi nilikuwa, yani niseme kama nilisahau. Inatokea tunapokuwa tunakuwa, tangu mdogo unakuwa kuna vitu unavipenda. Labda nataka niwe daktari, unakuwa kidogo nataka niwe nani, nataka niwe nani. Lakini mimi Kitu ambacho nakumbuka tangu niko shule, nilikuwa napenda kuchora na kudesign mavazi.
Mhm.
Nilikuwa napenda, ila sikujua, yani sikuwa kwenye kufuma imekuja as a part of it, lakini kwa ujumla nilikuwa napenda sana hivyo.
Mm.
Shuleni sijui zikitokea labda mahafali, mimi ndo na design watu zile fashion show na vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini baada ya ule mkanganyiko na mwingiliano wa maisha, kuna vitu fulani unaweza kuviona labda havina tunasema havina maana au havina thamani, kumbe ndo calling yako au ndo kitu ambacho unaweza kukifanya kwa ubora zaidi.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya muda haikuja kukumbuka kwamba nilikuwa napenda mavazi ndo nikaanza kutengeneza, no. Nilikuwa napenda nguo, ubunifu kama hivyo ninavyopenda kuwa unique au kuwa na kitu ambacho kinaweza kudraw attention ya mtu.
Mm. Mm.
Nikiangalia video za Nigeria nyingi sana watu wanavaa nguo za uzi, wanavaa vitu cultural ambavyo vinavutia zaidi kuviangalia. I reached out kwa mtu mmoja ambaye anafuma, nikamuuliza hiyo nguo inauzwa shilingi ngapi?
Mhm. Mhm.
Akaniambia 600,000. I was like, 600,000? Hata kama ningekuwa nayo, lakini pia nikawaza kwa upande mwingine kwamba hii inaweza kuwa biashara.
Eh. Mm.
Kwa nini hichi kitu ni kama ni kidogo lakini kina value kubwa kwa sababu mtu ametengeneza kwa mikono yake, ametumia muda wake na vitu kama hivyo.
Kubwa. Mm.
Kwa hiyo nika take that opportunity, nikaingia YouTube kama hamna kitu kinakosekana huko, nikaanza kusearch ma crochet na kila kitu.
Mm.
Nikaanza kufuma, na sio kwa ajili ya kuuza, nilifuma ili nivae.
Mm.
Ndio vile mtu anakuuliza, "Hey, hiyo nguo umeinunua wapi?
Una wapi?
Nimeshona, umeshona?"
Mm.
Order zikaanzia hapo.
Mm.
Nikaifanya kuwa biashara.
Noma sana. Kwa upande wa nguo za kiume sijaona ukiwa unafanya sana. Si pia unafanya, si ndio? Mbona nikataka kamzura fulani hivi.
Sasa mzuri umepita.
Zile mali unazosema Mosi ndio hizo.
Wale umefika. Ndio hizi bali eh.
Nguo za kiume nashona.
Hey. Mm.
Bad thing, wanaume hawapendi kupiga picha. Lakini kama ukitafuta kwenye Codiuzi wapo wanaume wanaoshonea mizuri, wanaoshonea masweta.
Ah.
Hii sweta yenyewe pia ni ya kiume.
Mm. Kweli eh.
Lakini sasa wanaume hawapendi kupiga picha.
Mm.
Tofauti na wanawake. Ukimtumia mtoto wake akichukua nguo yake lazima anachukua ili watu waone social media, lakini mwanaume anachukua nguo anataka sweta kwa sababu ya baridi.
Eh.
Zile kupiga piga picha mtu kwenda photoshoot ni vitu ambavyo vinakuwa pembeni na
So vitu vyake. Mm.
Na inawezekana ikawa ndio sababu ambayo inasababisha pengine hatukusikii sana kwenye muziki kwa sababu ya Codiuzi.
hapana. Kufuma, niwe mkweli, wakati ambao nafuma ndo wakati ambao akili yangu imetulia, ndo wakati naweza hata kuandika nyimbo na kusikiza mabiti na kufanya kila kitu nikiwa nafuma. Mwaka jana, niwe mkweli, ni mwaka ambao ulikuwa mgumu kwangu kwenye nyanja tofauti, sio kufuma wala sio mziki, maisha yangu tu kawaida.
Mm.
Kila binadamu kuna vipindi anapitia tofauti ambavyo vinakuwa na changamoto. Kwa hiyo mwaka jana ulikuwa ni mwaka wenye changamoto kubwa sana kwangu. Kwa hiyo mpaka umeisha, yani unafika mwezi wa 12 nikaa nasema kama huu mwaka sijafa sifi tena.
Eh.
Kwa hiyo ilikuwa mwaka jana niseme achievement yangu kubwa ilikuwa ni kusurvive tu basi.
Nini kilitokea?
Mm.
Sijui kama ni kitu sahihi sana kushare kwa sasa hivi, lakini ni mambo tu ya kifamilia na mambo yangu binafsi. Kuna muda tunasema kuna vitu vinakuwa vinafanya yani mtu huwezi kuendelea labda bila counseling au bila vitu hivyo, anasema kama vile ni sijui nisemaje, lakini naomba nisiongelee
Mm. Depression fulani hivi tuseme.
Oh yeah, sawa.
leo.
Mm.
Nani ambaye alikusaidia? Tunafahamu watu huwa wanapitia nyakati ngumu kama hizi. Ni nini ambacho ulikifanya ili kuhakikisha unarudi katika hali yako ya kawaida na vitu vingine pia viweze kuendelea kama ambavyo sasa hivi tunaonana hapa na stories zinaendelea na maisha mengine yanaendelea?
Mm.
Kwanza kabisa niwe mkweli ni Mungu, kwa sababu wakati wote ambao mtu unakuwa unajisikia labda upo down na unapitia vitu vigumu na kabisa hapa hakuna njia, ndio sehemu ambako Mungu anaonekana. Kazi yako ni kupiga goti na kumuomba. Kitu kingine, nilipata msaada kutoka kwa watu ambao ni watu wangu ambao na niseme na waheshimu, ni watu wangu wa karibu. Kuna mama anaitwa Madam Grace, ni life coach, akani direct kwa mwenzie pia, ni watu wazima ambao mimi pia huwa napenda kujisurround na watu ambao wana positive minds. Hata kama kuna muda wewe unapitia vitu ambavyo ni negative kuwepo, basi kuna watu ambao uki reach out wanaweza
Mm.
For sure.
wakakunyanyua, na mimi mwenyewe.
Yeah.
Mm.
Vijana wengi sasa hivi wanapitia hiyo yani point ya depression na vitu vingine, lakini wanaona kama kwenda kwa life coaches kama wakina Madam Grace na watu wengine ni kama uzungu fulani hivi, si unajua? Yani watu wana imani hiyo kwamba kwenda kwenye counseling na vitu vingine ni kitu ambacho yani kama ni uzungu ama sijui au ukienda watakucheka. Unawaambia nini kwa mtu ambaye labda anapitia sasa hivi kitu kama hicho ambacho ulikuwa unapitia wewe mwaka jana? Kwa sababu ni wengi sana ambayo ni asilimia kubwa watu ambao tunapitia hizo ni depression sijui hivyo, si unajua?
Kwanza kabisa kabla ya watu ambao wanapitia hivyo vitu, ningependa watu ambao tunaishi nao, tunawazunguka, ambao wapendwa wetu, sisi ndio tutengeneze mazingira ya mtu kuweza kukufuata kuongea na wewe. Kuna namna unaweza ukawa unaishi nyumbani, una ndugu, una baba, una nani, unapitia kitu ikawa ngumu kumfuata kumweza kwa sababu hajakuwekea hayo mazingira ya wewe ku open up. Mtu anapokuwa anapitia msongo wa mawazo, hauwezi kutarajia afunguke tu kwako na kati huwa hamna hata utaratibu wa kuongea hivyo vitu au hujai kufunguka chochote kwake. Ni ngumu mtu kukwambia anapitia nini. Lakini kwa mtu pia anayepitia kitu, kama kweli, maana hiyo inabidi uwe na self love ili uweze ku reach out kwa msaada. Otherwise ndio unaona watu wana commit suicide, watu wanachanganyikiwa, wanafanya vitu vibaya, wanaenda wanaua mtu. Kwa hiyo wewe binafsi ambaye unapitia changamoto au unakuwa unapitia kitu ambacho unakiona kabisa hiki nikiendelea kukaa nacho mimi kitaniumiza. At least siku hizi kuna channels hadi unaweza kwenda kutoa vitu unavyovifikiria au vinavyokuumiza anonymously. Yaani hamna mtu anajua wewe ni nani.
Yeah.
Yeah.
Andika, yani hata kama sio kwa mtu, andika hata mwenyewe, ukawa na tabia hata ya kujiambia mwenyewe positive things. Kuna namna ile mentality ya kwamba nikiongea nitachekwa inakuondoka. Na pia kuchagua audience yako wa kuambia hivyo vitu. Sio kila mtu anatakiwa kujua kuhusu maisha yako, sio kila mtu anatakiwa kujua unapitia nini. Uzuri Mungu ametupa huo utashi, tunajifanyaga tu kama hatuelewi. Unaweza kuna mtu akawa rafiki yako ndio, lakini hata wewe mwenyewe tu moyo unakwambia huyu huwezi kumwambia hichi kitu.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ni ngumu, lakini wewe reach out na mtu ambaye unamwamini tu kwamba labda nikimwambia huyu mtu kitu changu kwake, au kama watu ambao wana professionals, unaweza kama mimi nisiwe mwongo. Mara ya kwanza kampuni nilikuwa nafanya nayo kazi walikuwa wanalipia counseling session zangu. After then nikamwambia yule counselor I'm good, kwa sababu ndio alikuwa ananisaidia, lakini nikaa kuna vitu bado siwezi kumwambia kama ambavyo naweza kumwambia mtu anayenijua.
Yeah.
Kwa nika reach out kwa mtu ambaye ananijua tangu hivi, yani sio utoto ila tangu amenijua, yani tumefahamiana 2019, anajua vitu vingi, ameni coach kwenye vitu vya kawaida, kwa hata kumwambia maisha yangu inakuwa kuna namna ina urahisi. Kwa hiyo wazazi wa ndugu, watu wanaokuzunguka, tunatakiwa sisi kwanza kabla ya kumfikiria mtu mwenye tatizo ujifikirie wewe. Wewe ni sehemu salama ya mtu kukuambia kitu chake, au wewe ni sehemu salama ya kuweza kumsupport mtu kwenye kitu.
Yeah. Mimi ni moja kati ya mtu ambaye navutiwa na mahusiano ya wewe na Papa toka mlivyoanza mpaka mlipofikia sasa hivi. Kuna ups and down nyingi sana ambazo mmepitia mpaka sasa hivi, lakini pia mna mtoto ambaye sasa hivi ni mkubwa, na tulizungumza na Papa hapa, ilikuwa ni wiki iliyopita kama sikosei.
Yeah.
Yeah, nataka tuzungumzie kuhusiana na zile ups and down ambazo zimetokea hapo katikati. Nasema hivi kwa sababu kwa mtu mwingine, ingekuwa mtu mwingine angesema kiukweli mimi mahusiano haya ni basi. Lakini bado mahusiano yanaendelea na bado mnaonekana kuwa ni watu fulani hivi ambao pia kuna kitu ambacho, kuna funzo ambalo watu pia wanatakiwa kujifunza kutoka kwenu.
Nini sasa? Wewe baby yetu. Wewe
Kwanza kabisa kila mtu anatakiwa ajue kwamba hakuna mahusiano watu ambao hawagombani.
ndio.
Hakuna mahusiano ambao mtu afiki muda anasema basi bwana, inatokea. Lakini kitu cha muhimu na kikubwa cha kufikiria ni kwamba hakuna pia mtu aliyekamilika. Kunaweza kuwa kuna ugomvi kwenye mahusiano, mmoja ndo akawa kila siku ndo mwenye makosa, lakini haimaanishi wewe ambaye ukosei upo innocent. Lazima naye kuna vitu vyake, hamna binadamu ambaye yuko perfect. Kama huwa anakosa ile, hatupimi ukubwa wa makosa kutokana na nani kakosea au kakosea nini. Mkosa ni kosa. Kwa hiyo kama hata zile imperfections mtu anazo, na wewe ambaye unakosewa pia utakiwa ujue unazo. Na kuna vitu vidogo sana ambavyo kuna mtu anaweza kukuvumilia, yani mtu uliye naye sasa hivi anaweza kukuvumilia, mtu mwingine akashindwa kabisa, akaona Mungu wangu hiki kitu gani. Mbali na kila kitu, yani mbali na ups and downs za kwangu na Papa, bado ni mtu ambaye niseme ni mtu pekee anaweza kukaa na mimi. Sijui, lakini yani I always think Sio kwamba I'm stuck pale au sio kwamba hatujawahi kusema ni tumeachana kila mtu endelee na mambo yake, inatokea, lakini ukiangalia the way unakuwa around watu wengine, yani watu wenye mahusiano wengine, nikaangalia na mimi najiona nina nafuu kubwa sana. Halafu kitu kingine ambacho kinafanya tuendelee kuwa wote, watu wengine wanafikiri labda ni Paulson. Hapana, sio mtoto wetu, ni sisi wenyewe, kwa sababu wapo watu wengi wanazaa watu wanne na bado wanaachana na kuanzisha mahusiano mengine. Kitu kikubwa kuliko vyote ni maongezi. Hata kama kitu ni cha aibu, ni kibaya, kinaumiza kiasi gani, bora ukiseme. Binadamu ana tabia ya kuzoea. Yaani hata kama likatokea tukio kubwa sasa hivi hapa ikatokea, utaendelea tu kukumbuka lilitokea tukio fulani pale, lakini haliwezi kuuma kama lilivyouma mwanzo.
Yeah.
Kwa hiyo doesn't matter ukweli fulani utauma kiasi gani, sema. Doesn't matter maongezi haya ni ya aibu kiasi gani, ongeeni. Kila kitu kinaongeeka, na afu ukishaongea kuna uzito fulani unapungua.
Kati yenu nani akifanya kosa ni mwepesi kujishusha? Kati ya wewe na Papa. Yaani akishagundua kwamba hapo kuna kosa ambalo nimeifanya, ni mwepesi kujishusha, ana apologize, maisha yaendelee.
Kwanza kati yetu hakuna aliyekuwa mwepesi kujishusha zamani, niweke clear kidogo. Alafu pia mimi tangu nyumbani, mimi mpaka niseme nisamee, niwe nimekosea ukweli. Yaani sio niseme nisamee ili yaishe, siwezi. Papa pia hakuwa mtu wa kuomba msamaha, but muda unavyozidi kwenda anabadilika. Inaweza katokea tu kitu ambacho unaweza ukaongea, yani sasa ndio umekuja una hasira kwamba sasa hapa najua atanijibu hivi tugombane. Anasema tu samahani, yaishi sirudii. Basi. Kwa hiyo imekuwa hivyo ambako mimi ndio huwa napenda kukaa na, sio napenda, yani it's my nilivyo, yani ipo tu ndani. Huwa sigombani kwa kosa moja. Sasa nikaona kitu leo na nyamaza, nikaona kesho nikanyamaza, kesho kutwa.
Ndajazilizia.
Siku ikija hiyo hasira ya kuongea sasa vitu vyote ndio nataka niongee hadi kuna kumbuki sasa hiki ilikuwaje, yani ilikuwa lini, ilikuwa lini. Na pia sipendi kujielezea sana, lakini mpaka hivi leo mimi ni mtu ambaye nikisema samahani niwe nimekosea ukweli.
Yeah.
Kama sijakosea, tutakesha.
Na mabadiliko yake ambayo anayozungumza hapa ni kutokana na labda umri unaenda, au pengine Paulson anakuwa mkubwa pia na akili nayo pia inazidi kujitambua zaidi, ama ni kwa sababu ameshaona sasa hivi da kama mambo yashakuwa mengi sana, so natakiwa niachane na yale mambo mengine yote.
Mabadiliko yanatokea kwa sababu nyingi. Mabadiliko yake yeye ya kuwa hivi alivyo sasa hivi sijui yametokana na nini. Ila ninachojua tu alivyokuwa mwanzo sio alivyo sasa hivi. He's getting better, I'm getting better.
Sema hata ukimwona sasa, hata ukiongea naye sasa hivi ni tofauti na zamani. Siku hizi vijana yaani kwenye maisha ya
Yeah.
Kuwa matured.
kawaida pia anaonekana anakuwa machua.
Yeah, mambo yanabadilika.
Kwa hiyo way forward ya Code Uzi na vitu vingine pia, mtu kwa mfano labda mimi nikitaka sasa kupata sasa unyago, kwa sababu lazima nichukue wiki ijayo, nataka mzula na suta lake.
Haina noma, hiyo imeisha.
Uvae kwenye kipindi hapa nini?
Au hata zile siku za visketi za wanavaa. Au na zingo, lakini kwa mzula na koti, kwa mtu akitaka labda kupata product za Code Uzi tunazipata wapi?
Product za Code Uzi dunia nzima zinapatikana kwangu tu kwanza, kwa sababu wafumaji wapo wengi, lakini kila mtu ana identity yake, kila mtu ana namna anavyoshona. Inatokea mpaka mtu ukishona kitu hata usiposema umeshona wewe, kwa watu ambao wanakuja sema hichi kitu ameshona fulani, kwa sababu ya attention na vitu kama vya kitaalamu kidogo, wafumaji ndio tunavijua.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo mtu anaweza kureach Instagram yangu code_uzi, DM yangu ipo wazi masaa 24 for business purpose only.
Wazee wa kodi sasa.
Ehe, business purpose only.
Produce.
Kwa biashara tu. Kwa hiyo tutaongea huko kwa sababu nguo za uzi pia zina complication kidogo, kuna aina za nyuzi, kuna vipimo, kuna vitu kama hivyo.
Yeah.
Yes, kwa hiyo ni hivyo tu. DM yangu ukiingia code_uzi umemaliza kila kitu.
Yeah. Yes. Kumekuwepo, inawezekana pengine ukawa unajua, kumekuwepo na zile mambo za mimi sijui ndo queen wa Dodoma na vitu kama hivyo kwenye masuala ya music na vitu kama hivyo. Hata hivi karibuni tu nilisikia baadhi ya mabinti pia ambao wanafanya game, nisingependa kutaja, lakini wamekuwa wakizungumza mimi ndo queen sijui nini na nini na nini na nini. Wewe ni mtu ambaye unafurahishwa hivyo, yani mtu ambaye anakuwa anajitapa kwamba mimi ndo queen, mimi ndo queen, mimi ndo queen, hata kama hana uwezo.
Kwanza kabisa kujiamini na kujisifia sio kitu kibaya. Lakini Maneno yako yanapopishana na uhalisia wako ndio kinapokuja kuwa kitu kibaya.
Yeah.
Unakuwa kama unajizalilisha.
Mm.
Mtu kufanya kitu na kujipa, tunasema hata sisi ukiwa unataka ile self love ukitaka kuitengeneza, lazima uanze kujisifia mwenyewe, hata kama mtu hajakusifia, yeah, I'm beautiful, hata kama uso ume. Kwa hiyo vile vitu vya kujiambia moyoni, usiambie watu kama hawavioni.
Yeah.
Watu wakiona una deserve kitu, trust me, watakupa hizo sifa, watakupa kama una deserve hicho cheo na and everything automatically. Hamna shida, yani hamna haja ya wewe kuanza kujipambanisha na mtu, sijui mpambane kazi au mpambane nini. Fanya vitu vyako, vifikishe vinapotakiwa kufika, tengeneza hela zako. Kama yani watu wanaona kuna haja yoyote ya kukupa status au ya kukupa jina au kukupa namna fulani ya kukuita ya upekee, kukutofautisha na watu wengine, watu watakupa.
Yeah.
That's why watu tuwe wa kweli. Nilisikia sana jana, pia nimeona Twitter ya Ngela, nimeonaona maongezi ya watu.
Mm.
Mimi nashukuru Mungu sio mtu sana wa yani napenda mitandao ndio, lakini huwa sipendi kuengage. Kwa sababu kuna namna watu wanasema game ya Dodoma imekufa, Dodoma hakuna rappers, Dodoma hakuna hiki, lakini shida ni kwamba watu hawawasikii watu wanaotaka kuwasikia. Sio kwamba watu hawafanyi kazi. Wapo watu wengi sana wanafanya kazi. Ni watu wengi sana wanarichi, wananitagi kwenye nyimbo zao, wananitumia malinki wa hapa hapa Dodoma.
Kabisa.
Ila watu hawasikii watu waliozoea kuwasikia, au hawasikii kiwango cha kazi walichozoea kukisikia. Kwa hiyo wanaona kama hakuna mziki Dodoma.
Yeah.
Wakati watu wanafanya mziki, watu hawapumziki, watu hawalali, watu wanakesha studio.
Yeah. Mm. Hiyo inatokana na nini? Watu hawasikii kile kiwango ambacho walikuwa wamezoea kukisikia. Inasababishwa na nini?
Kwanza ndio kama ninavyosema, yani kwa mfano Ben tu wa kweli, watu wanaweza wakawa wanaendelea, yani tutoe mfano mdogo. Watu wawe wanatoa nyimbo kila siku Tanzania hii. Lakini MARIOO, Diamond, Harmonize wakawa watu nyimbo. Au watu tunaopenda sana. Unajua kuna mtu hapendi mziki, anapenda mtu. Yaani mimi naweza nikasema huu wimbo nausikiliza kwa sababu ni wa fulani, lakini sio mkali. Unaelewa? Kwa hiyo masikio yana tabia ya kupenda kitu yalichokizoea. Ili unizoeshe mtu mwingine pia inahitaji unipe muda. Ndio kama vile mtu anaweza katambulishwa msanii mpya ukaona msanii kama mkali kama sio mkali, hebu ngoja nimpe muda.
Yeah.
Watu wana tabia ya kuvipa. Sasa huo muda ambao hawa watu wanatoa kazi zao wasikilizwe, hawasikilizwi.
Mm.
Ngela alisema watu wanawasikiliza, wanawasapoti wanawe,
Mm.
Washikaji zao
washikaji zao.
Washikaji zao.
na yeye akiwemo humo.
Okay.
Sasa hamna kitu ambacho ni cha kweli kama washikaji zetu, hata nyimbo zetu hawazisikilizi, hata kuzikalia hawazikalia. Watu ambao hawakujui, I swear, yani hiyo ni kitu ambacho labda watu wengi wanajua, watu wanatusupport, watu wanaotujua.
Una Yeah.
Mimi watu wengi ambao ukiachana na timu yangu ambayo inakuwa inakutaka ufanikiwe, hawa sijui marafiki, sijui nani, hata ukute hata YouTube yako hata kusubscribe hajasubscribe. Yaani ili upate hata clip yake ufike, labda sehemu mpo, hata umeenda kauni wapi, wimbo wangu unamtuta hata neno hata moja hajakumbuka.
Yeah.
Lakini watu ambao sio wanao, watu tu mnaojuania mbali saa nyingine au hamjuani kabisa, watu
Mm.
No, no support.
wanakusupport.
Yeah.
Yeah.
Kitaani kuna hizi story za kwamba Frank Music kaondoka Bion, kuna namna fulani hivi kama kuna unyama unapungua pale Bion. Unachukuliaje hiyo? Ni kweli kwamba kuondoka kwa Frank Music licha kwamba mnawasiliana na vitu kama hivyo, akija hapa anakuja pale na vitu kama hivyo, kuna unyama kweli umepungua Bion?
Ni unyama gani?
Unyama upi?
Kwa sababu yani tu kwa sababu ya sielewi kwa nini wanasema hivyo, lakini watu wana shida labda na Frank Music, kwa sababu hata wakati yupo wakawa wanasema Frank ndo anaiua Bion. Kwa hiyo it's all about Frank, iwe taarifa ya ukweli ya uongo, mimi sioni kilichopungua kwa sababu technically Frank hajaondoka Bion. Yaani ile kusema yani sasa ujue mtu kuondoka kwa sababu kule alipo huwezi kuamini ndo mtu ambaye anawapa hata mawazo mapya kwamba sasa hivi fanyeni hivi, sasa hivi kuna hii kidogo fanya hivi, kama kuna mchongo da unaenda unafanya. Yaani usielewe ni unyama gani tunaozungumzia, lakini tangu Frank kaenda da nahisi ndo Papa amefanya pia kazi na wasanii wengi sana kule, amefanya kazi nyingi na Frida, yani project nyingi na Beni, yani sioni kilichopungua, labda kwa sababu pia sioni msanii ambaye hafanyi kazi kwa sababu Frank ameondoka BM.
Okay, sawa. Tulikusikia mara ya mwisho kwenye fall nadhani. Tu expect lini tena kukusikiliza wewe?
Yaani hapo muda wowote na saa yote jambo lote linaweza likatokea, kwa sababu mwaka haukutakiwa kuisha mwaka jana bila kutoa kazi, lakini tuseme tunapanga, Mungu naye anapanga ya kwake. Kazi zipo nyingi, mtegemee kazi muda wowote, muda wote tunaongea, muda wote tuko na Robi. Kuna mipango mingine sio ya kusema beforehand, lakini mtegemee chochote saa yoyote. Uzuri hapa ni nyumbani, kwa hiyo ikitokea lolote mtakuwa wa kwanza kujua.
Yeah. Wa kwanza. Mo, ulikuwa unataka umuulizeje?
Eh?
Ulikuwa na swali la kinafiki fulani.
Lakini nafikiri tena. Nishasahau hilo sasa. Okay, nimekumbuka. Sema ilikuwa ni kama tu kazi pale ambapo alisema kwenye point ya Ngela. Nakumbuka kuna moja interview ambayo mlifanya kwenye Shangwe kama mlipokuja last time eh. Alikuwa ni Papa akasema kwamba hata wasanii wao hawatengenezi mazingira ya kuwa karibu na watu ambao wana support games, unajua. Yaani tofauti labda kama Breezy. Breezy anaweza sio na ngoma lakini atakuja kutusalimia hapa. Kwa hiyo mtu ukimwona kwa hivyo unajishtukia tunapiga waifu hapo. Sasa unajua, yaani kwamba kuna ile attention kwamba ile kwamba watu mfano kama sema labda kama Kentro jana amekuja hapa. Maana tunaweza tusimuone tena mpaka kwa hiyo sisi tunakuwa tunawasahau. Kwa hiyo the same thing, yeah. Kwa hiyo watu ambao wanasema sisi tunawasupport ambao tunawajua ni kwa sababu wao ndio wametazama mazingira sisi na wao kuwa karibu ndo.
Yeah.
Yeah.
So yes, hii ni kwa shilingi ngapi?
Sasa bei ziko disclosed
Kaumia.
Ah, umedisclose.
kidogo.
Okay.
Kwa kila mtu ana bei yake manake.
Hapana, kila mtu na bei yake kutokana na atakavyotaka yeye, kwa sababu pia kuna size tofauti, kuna aina za brand za nyuzi tofauti. Yes.
No, okay. Yes, sisi tunashukuru sana kwa kuja. Karibu sana, msalimie Posen.
Asante sana, nashukuru pia.
Yeah.
Yeah.
Tusepe mu.
Nitakuja nahitaji boxer fulani hivi.
Unataka kuongeza?
Tunataka fungus.
Yo, sisi tunasepa kesho nayo ni siku pia kuanzia milafani hivi ya saa 10 mpaka saa 12. We out.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.